Sheikh amesoma aya inasema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam akaingizwa peponi, huyo ndio amefaulu. Huu moto wa Jahannam, ndugu zangu Waislamu, ili ufahamu ukali wake lazima ufanye mukarana, kulinganisha. Mwenyezi Mungu anasema sayurikum ayatihi fatarifunaha, mtaonyeshwa ishara zake, dalili zake na mtazijua. Tuko katika kura ardhi, katika mzunguko wa ardhi. Mwezi uliopita mlisikia kumetokea volkano. Wapi? Katika nchi gani ilikuwa? Wapi? Kongo. Volkano. Sasa ule moto wa volkano, wataalamu wanasema kwamba nyuzi digrii zake kuanzia 700, 1200 mpaka 2200 nyuzi digrii za joto. Hapa msikitini hapa, kama una saa zile au simu zile zitakuonyesha nyuzi digrii za joto labda 20. Lakini volkano kuanzia 700, 1200 mpaka 2200 joto la volkano. Na hiyo joto si chochote kwa ashams, ndio jua. Jua liko kilomita ngapi? 150 milioni kilomita. Wataalamu wanasema joto lake, ukali wake kwenye kiini chake, kwa sababu nyota ni gesi, sio kitu kigumu, ni gesi, ni maji nao. Wanasema kwenye kiini pale nyuzi digrii milioni 20, milioni 20. Sasa Irani mwezi uliopita jangwani walipotokea joto, wanasema nyuzi digrii 80, 80, ndio joto kali duniani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Ukiepushwa na moto wa Jahannam, huu moto wa Jahannam ni mkali sana, ashaddu al-harra kuliko kuna joto kali zaidi. Lau kanu yafqahun, lau walikuwa mnalijua. Tunasema jua, watu wanasema nyuzi digrii milioni 20, na vile vile kuna nyota nyingine an-najmu al-awlaqa, nyota kubwa sana, wanasema nyuzi digrii zake ni bilioni 5, bilioni 5. Sasa kwa yote hayo ukalinganisha na joto la moto wa Jahannam si chochote. Kwa hiyo nakuambiwa kwangu ni Qur'an, yule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam na moto wa Jahannam na moto wa Jahannam, huyo ndio amefuzu, amefaulu. Tunafanya kutoa mifano ili upate kujua, na uweze ukajua ukubwa wa pepo kwa kufanya mfano, kulinganisha. Mwenyezi Mungu anasema wa jannatu arduha samawati wal ardh, pepo upana wake mbingu na ardhi, pepo upana mbingu na ardhi. Unazijua mbingu, unajua ukubwa wake, unajua upana wake, hizo mbingu. Mbingu ziko saba. Teknolojia yote imefanya uchunguzi 5%. Hata ile mbingu ya kwanza hawajafika. Mbingu ya kwanza hawajafika kuimaliza kwa yote mawingu yanayokwenda angani. Wamekisia umbali abadi majarati, umbali wa galaxy, ile sahani cha nyota kinachobeba nyota bilioni 1, bilioni 20, bilioni na yale ya Mwenyezi Mungu. Wanasema umbali wake ni mwendo wa miaka bilioni 5, miaka bilioni 5 ndio ufike. Bado tu bila samani. Kwa hiyo ukiamua pepo upana wake mbingu na ardhi, watu kuzingatia. Kwa hiyo Sheikh alikuwa akizungumza hapa kwamba faman zuhziha 'anil nar wa udkhila jannata faqad faz. Qur'ani kwamba yoyote ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam akaingizwa peponi, huyo ndio amefaulu. Wa ma hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo tu. Hii dunia unaweza ukaletewa picha ya biriani na njaa kali biriani, ukawa kuna picha moja nimeona mie, wale viongozi wale mara wafalme, kuna sahani kuanzia hapo kwenye nguzo hiyo mpaka kwenye sahani na imejaa mang'ombe yote lazima ndio kwenye wali, alafu kwenye sahani yake ng'ombe Ongezea. Ukiona unatamani sana, ukipelekwa pale ukashiba kidogo tu chakula kitazama. Na wale vijana wakiona mzungu anakuwa kumuoa huyu sitoki, lakini ukijaliwa kumuoa baada ya muda hoi, ndio dunia hiyo. Hayakuwa maisha ya dunia starehe ndogo, lakini peponi huko ni kula neema milele, hakuna kuugua, hakuna kuzeeka. Hiyo ndiyo pepo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.